Baraza la Michezo la Taifa kama kawaida, ambao ni wasimamizi wa michezo nchini Tanzania, tulitangaza uchaguzi wa ngumi za kulipwa wa vyama vya ngumi za kulipwa nchini, na tukafanya usaili wa baadhi ya vyama hivyo tarehe 19, lakini tumeona tutangaze tena kusogeza mbele kwa chaguzi hizo ili wadau wapate muda zaidi wa kuchukua fomu kwa ajili ya kuelekea kwenye chaguzi hizo na tupate viongozi ambao ni bora kuendeleza vyama hivyo. Na taratibu ambazo zimebadilika kwa vyama shirikishi vya TPBRC, Kamishna ya Ngumi za Kulipwa nchini, ni chama cha makocha wa ngumi za kulipwa TPBTA, kuna chama cha wakuzaji na mawakala wa ngumi za kulipwa, kuna umoja ule wa mabondia za ngumi za kulipwa Tanzania, lakini vile vile kuna chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa. Hawa uchaguzi wao ulikuwa ufanyike tarehe 21, 23 na tarehe 7, lakini uchaguzi wa vyama hivi shirikishi vya TPBRC utafanyika tarehe 8 mwezi Mei, na wataendelea kuchukua fomu kuanzia leo hadi tarehe 2 mwezi Mei, lakini vile vile usaili wao utafanyika tarehe 6 mwezi Mei. Na nafasi ambazo zinagombewa kwa vyama hivi vitatu ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya mweka hazina, ambapo ada ya fomu kwa nafasi hizi kwa vyama hivi vyote vinne ni shilingi 50,000. Lakini vile vile kuna nafasi za wajumbe kwa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa, chama cha mabondia na chama cha mapromota na wakala. Wenyewe wajumbe ni wawili wa kamati ya utendaji, lakini kwa chama cha waamuzi wajumbe ni wanne na ada ya fomu ni shilingi 30,000. Lakini kuna sifa za hawa watu katika vyama mbalimbali hivi vyote vya ngumi za kulipwa. Lakini sifa ya msingi sana ni kuwa raia wa Tanzania. Na sifa kwa chama cha walimu wa ngumi za kulipwa, kwa makocha wa ngumi za kulipwa, sifa ya kwanza ni hiyo, awe raia, lakini awe anajua kusoma na kuandika, lakini na vile vile asiwe amewahi kujiingiza kwenye kosa la jinai, awe na weledi katika ngumi hizi za kulipwa. Hizi ni sifa ambazo ziko kwa vyote vyama hivi vyote. Kwa mujibu wa mabadiliko haya, TPBRC ambao ndo chama kuu katika ngumi za kulipwa, ambayo ndo vyama hivi shirikishi vinafanya huo uchaguzi tarehe 8, ambao ndo tarehe ambayo ilikuwa imepangwa kwa TPBRC. TPBRC wao usaili wao utafanyika tarehe 12 mwezi wa 5, lakini vile vile uchaguzi wao utafanyika tarehe 14 badala hiyo tarehe 8. Lakini mwisho wa kuchukua fomu kwa hivi vyote vyama hivi vyote vya ngumi za kulipwa utakuwa ni hiyo tarehe 2. Kwa TPBRC ni uchaguzi mdogo kujaza zile nafasi ambazo zilikuwa zimeachwa wazi, ambayo ni nafasi ya rais, nafasi ya mweka hazina ambao ada yao ya fomu ni shilingi 100,000. Lakini vile vile kuna nafasi za wajumbe wawili wa kamati ya utendaji, ada ya fomu ni shilingi 50,000.